Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Karibu mahali hapa tuchunguze maandiko dhidi ya kauli aliyoisema mzee wa upako baba yetu Lusekelo. Kwanza kuhusu utatu na mpongeza, mbinguni kuna Mungu mmoja aliye Baba, yuko na mwanawe Yesu Kristo. Lakini kuna baadhi ya kauli ameziongea, sasa ningeomba tuzichunguze, na mfano wa kauli hiyo ni hii hapa.
Yesu ni mwana wa Mungu kama wewe ulivyo mwana wa Mungu.
Biblia inasemaje? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa sisi tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu, na Yesu Kristo ndiyo anatupa huo uwezo wa kufanyika. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu wa kufanyika, ila Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Wakolosai 1:15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza viumbe vyote. Ina maana Yesu ni mzaliwa wa kwanza, ila sisi ni wana wa Mungu kwa kufanyika. Lakini mzee wetu anatuambia sisi na Yesu hatuna tofauti. Tofauti ipo. Yesu Kristo ana asili ya kiungu. Yohana 1:1, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo akikufanyika chochote. Kwa Yesu ana asili ya uungu, sio
Mungu hazai, hajazaliwa.
Hii imani ya kusema Mungu hazai au Mungu hana mwana, hii sio imani ya Kikristo, hii ni imani ya Kiislamu. Na nitasoma Qurani sura 72 sura Al-Jini mstari wa kwanza hadi wa tatu. Inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumeiamini Qurani ya ajabu, inaongoza kwenye uongofu. Kwa hiyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa, hana mke wala hana mwana. Kwa hiyo majini ndani ya Qurani ndio anasema Mungu hana mke wala mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini je, Biblia inasemaje? Tuangalie manabii. Tumwangalie Daudi, Zaburi sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo Mungu anazaa, ila sio kama wanadamu wanavyozaa. Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli. Kwa hiyo Mungu anazaa kupitia neno lake la kweli. Lakini tuangalie kitabu cha Mithali 30 mstari wa 4. Biblia inasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyewafungua maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyeifanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanaye kama wajua? Unaona? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanaye kama wajua? Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ana mtoto ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo jinsi Mungu anavyozaa sio kama wanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini pia tuangalie kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Tuone je, malaika wanasemaje? Luka 1 mstari wa 35, Biblia inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa malaika wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, maana yake alizaliwa na Mungu, na Yesu Kristo alikuwepo kabla ya uumbaji, Yohana 17:5. Na sasa Baba, unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako. Kwa hiyo hii imani ya kusema Mungu hana mke, Mungu hazai au Mungu hana mwana sio imani ya Kikristo, ila ni imani nyingine.
Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo, hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea.
Mzee ameteleza. Wacha tuangalie Biblia inasemaje. Nitaanza na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Biblia inasema, mimi na Baba tu umoja. Yesu anasema yeye na Mungu wana umoja, maana yake wanashirikiana. Lakini pia tuangalie kitabu cha Mwanzo 1:26 katika uumbaji, Tunaona Biblia, katika Biblia Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Kwa hiyo Yesu Kristo ana umoja. Kwa hiyo unaposema Mungu hana mshirika, hiyo sio imani ya Biblia, bali ni imani ya dini nyingine. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ana ushirika. Lakini pia tuangalie kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 30. Biblia inasema hapa hekima anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Kwa hiyo hekima, Yesu Kristo alikuwa na Mungu kabla ya dunia haijakuwepo. Tukiendelea mstari wa 30 anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Kwa hiyo hekima alikuwa pamoja na Bwana katika kipindi cha uumbaji. Kwa hiyo ukisema Mungu hana ushirika unakuwa unakosea. Lakini pia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 Biblia inasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo akikufanyika chochote, na neno ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwepo na Baba wakati wa uumbaji, walishirikiana. Kwa hiyo ukisema Mungu hana ushirika, hiyo sio imani ya Biblia. Kwa hiyo hapo mzee wetu aliteleza.
Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Tena wenda kuna ulimwengu mwingine huko hata Yesu hamjui, unamjua.
Sio kweli, kwa sababu Biblia inasema, tuangalie kitabu cha Wakolosai 1:15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ina maana kabla dunia haijakuwako, kabla viumbe vyote havijaumbwa, Yesu alikuwepo. Pia nitaongeza Yohana sura ya 17 mstari wa 5. Yesu anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako. Maana Yesu Kristo kabla ya ulimwengu alikuwako. Lakini katika Mithali 8:30 anasema, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Maana yake kwamba Yesu Kristo alikuwepo na Baba yake kipindi cha uumbaji akiwa kama stadi wa kazi. Kwa hiyo unaposema huenda labda katika sayari nyingine kuna watu, kuna viumbe havimjui Yesu, hapo unakuwa umekosea.